Toka ndani ya Fresh TV, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa alama ya kengele hapo. Kwenye mtaa kwa mtaa bwana, leo niko na my brother the legend kabisa kwenye mziki wa dansi. Mimi kwa upande wangu namkubali sana. Sijui wewe mtazamaji wa Fresh TV una neno gani la kumwambia, lakini leo bwana tumekutana hapa viwanja vya Leaders, amekuja kuzungumzia, kuja kusupport pia kwenye issue ya sensa. Ngoja nizungumze naye machache tu. Habari yako brother?
Nzuri, mambo vipi?
Mzima?
Safi kabisa.
Bwana, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mara mwisho kuonana na wewe bwana ilikuwa kwenye kumsindikiza, kwenye kumuombeleza baba yetu hayati Mzee Magufuli, ilikuwa wanene pale.
Ya.
Tulizungumza mengi sana. Umekuwa ni mtu wa kujitoa sana na kuweza kupambania pia vitu mbalimbali. Nikupe hongera pia.
Asante sana, nashukuru.
Okay, leo umekuja hapa kwenye viwanja vya Leaders kwenye kuhamasisha wananchi kwenda kuhesabiwa tarehe 23 siku ya Jumanne. Tuizungumzie kwanza hiyo.
Kama ulivyosema nimekuja kusupport na nitaperform pia na bendi yangu Watwanga Pepeta, tumekuja kwa ajili hiyo tu. Tunaunga mkono serikali yetu kwa kila analofanya. Rais wetu mpendwa ameshasema tukahesabiwe ili tuweze kuingia katika bajeti yake. Lazima uhesabiwe ili akuwe katika bajeti sasa. Si ndio mama akasema atafanyaje?
Sisi nani tukatae?
Hamna kukataa.
Sawa, una miaka mingi sana kwenye game ya muziki wa dansi na kila siku unaonekana ni mtu ambaye mwenye mabadiliko.
Yeah.
Tuizungumzie hiyo siri yako kubwa.
Kikubwa ni kwenda na wakati, lakini pia kujitambua. Unajua lazima ujitambue utakuwa nani. Mwisho wa siku ukijiweka ovyo utakuwa ovyo tu. Vijana sema watakuwa wa 4. Kwa mimi napenda kwenda na wakati, niangalie, nashaurika, na shauri. Ni hivyo, lazima ujiweke katika hali ambayo standard. Uwe na watu, rasilimali kubwa ni watu, ushauriwe, uambiwe kitu usikie. Hivyo yani.
Nimekuona ni mtu ambaye uko Bennett sana na wadogo zako akina Chege, akina nani, naona huyu mtu ambaye uchagui kabisa watu, ni mtu ambaye unaishi na watu, kila mtu. Kwa nini umeamua kuishi hivyo?
Napenda watu, mimi napenda watu na napenda yani nisiwatenge watu. Unajua muziki ni matabaka yake, lakini matabaka tofauti, kwamba sisi katika ushikaji tubaki washikaji, tutabaki kwa ndugu, lakini tusiwe kama leo hii mwanamuziki wa dance Chazi Baba yuko huku, wengine wako huku. Hapana, iko hivyo. Muziki ni ndugu, tunazungumza lugha moja ya muziki. Tofauti ni ladha tofauti tofauti, dance, reggae, bongo flava, hip hop, R&B, zuku, jazz, iko hivyo.
Kikubwa ambacho mtazamaji wa Fresh TV kama utakuja kielewa, braza yangu pia ni mpambanaji sana kwenye mazingira mazima ya uwekezaji kwenye mziki. Tumeona pia kuna baadhi ya kazi ambazo mlikuwa mnazifanya na zinaendelea kuonyesha matokeo yake mpaka leo hii. Mziki umekuwa na hela sana sasa hivi Chazi. Tuzungumzie kwenye swala zima la upatikanaji wa hela kwenye digital platform, maana tunaona watu wanapiga sana hela huko.
Yeah, of course muziki ni biashara. Muziki una hela sana sana sana, lakini pia unatakiwa kubadilika. Nasema mabadiliko kwamba sasa hivi watu tumia sana mitandao ya kijamii kuwekeza ma YouTube channel hayo ma vitu kibao ambao unaweza kupata hela, ma iTunes manini. Ina maana inategemea tu unajisimamia vipi na kuweza. Kikubwa ni kwamba hakuna mjanja katika sanaa. Ni kubwa kukaa, kukubali kushauriwa, fuata watu ambao wanakifanya kizuri. Yaani uende katika ule mlolongo ambao wenzao wanakwenda. Usikae nyuma, lazima ubadilike. Muziki ubadilika sasa hivi. Usimdharau mtu katika game. Hata mtu aanze leo muziki, anaweza kaja akawa mkubwa kupitia sanaa yake na kufuata taratibu na mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunaangalia sana mitandao ya kijamii kiukweli. Yaani huko muziki umea huko. Huku hizi show zipo za kwa ziada tu extra. Yaani muziki unakulipa hata kama utafanya show. Like ukifanya kazi nzuri ukafanya nini basi unapata hela.
Kwa sababu unazungumza hivyo, tulizungumza na kaka yetu pale Mwinjuma Muumini the Legend, ambaye naye amezungumza kwamba mziki sasa hivi naye mwenyewe ameona hadi kwenye digital platform kuna lipa, na yeye anaamua na yeye apambane. Nikiwa nimekaa na wewe brother zangu Chazi, nataka tuizungumzie hiyo. Wasanii wa zamani walikuwa wanaliwa sana hela zao kwenye hivyo. Tunaona watu unafungua YouTube unakuta Mwinjuma Muumini lakini ni account fake. Wewe hilo kwako linakugusaje ukiwa kama msanii na umetunga kazi zako nyingi watu wanakula hela?
Imekuwa hivyo. Lakini mimi nafanya kazi ya bendi, lakini pia ninafanya kazi zangu binafsi kama solo. Na kwa kupitia hilo nimeona nichukue watu ambao watasimama na mimi ambao wako katika mlolongo huo. Kwa hiyo na management yangu ambayo inadili na hivyo vitu.
Safi sana.
Na management yangu ambayo inadili na hivyo vitu, wako vijana wadogo tu ambao wamesoma, wanajua IT.
IT wazuri.
Kwa hiyo nimeona nifanye hivyo sababu huwezi kufanya kila kitu. Utunge hiyo fanya kila kitu, lazima usimamishe watu. Manager sio kitu cha kudharau. Wasanii wanadharau sana managers wale.
Wasema mimi nafanya kazi, meneja afanye, hamna. Meneja anakuwa ana kazi kubwa sana kuliko hata msanii. Sasa mimi hapa mimi na entertain watu, natunga basi. Lakini nauzaje kazi yangu? Itatokaje ili ingie ile kazi kuwa fedha? Inabidi umpate mtu pia ambaye, kwa hiyo mimi binafsi niko hivyo na managers wangu ambao wananisimamia, nashukuru Mungu. Kwa hiyo hata account ya YouTube nimefungua ya kwetu ambayo inahesabu kwetu. Umeona vitu vingine bado kuna maboom play manini, kila kitu wanasimamia. Yeah, kwa hiyo niko hivyo.
Mimi ninachotaka kuambia bwana, wana Fresh TV, brother zangu Chazi hapa ni mtu ambaye anasikiliza sana watu na pia anapenda kushauriwa kama kauli yake mwenyewe. Ndio maana nimemwambia kwamba nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana, still bado ni mtu ambaye yuko kwenye game na anaendelea kuishi vizuri kabisa na kila msanii. Hebu tuizungumzie sensa bwana, tuachane kidogo kwenye muziki. Tuizungumzie sensa. Unaionaje sensa ya mwaka huu?
Ya mwaka huu naona watu wameipokea sana. Nafikiri naona kwa kuwa pia serikali imetupa muda mkubwa wa kuifahamu. Mara ya kwanza watu walikuwa hawajui maana ya sensa ni nini. So hata mimi mwenyewe kwa
Hata mimi pia
nipenda kushukuru kwa serikali ya Mama Samia. Imekuwa serikali ya uwazi sana. Yaani mama, unaweza ujaona Mama Samia lakini kama uko naye. Mama ana upiga mwingi kwa maana amekuwa muwazi, atoka wazi. Kumbe usipohesabiwa bajeti yako serikalini haipo. Sasa kwa nini usihesabiwe? Mimi Chazi Baba sasa hii ni ya tatu kwangu.
kwako,
Lakini pia bado ile mwaka huo, hiyo miaka iliyopita nyuma huko, nilikuwa nipo tu, sielewi maskini.
wakati ni sensa yako ya tatu
Ya tatu. Lakini kumbe sasa na muhimu sana. Sasa mimi nakaa kwangu hata nyumba yangu. Mimi ndo na familia yangu, mimi ndo mkuu wa kaya.
na una familia yako.
Ili wanangu wasome shule, bajeti yao zimehesabike huko katika serikali. Ili hapa tuweze kupata madawa mengi hospitali kwa idadi ambayo tuko nayo. Lazima tujulikane. Mama Samia ajue kwamba na watu wangapi katika nchi yangu. Kwa maana kumbe ni kitu rahisi sana.
Mimi Brother Chazi nimeclaim kitu hapa kwako kwamba sasa hivi tunalalamika wenda madawa tupati kwa wakati na kuna baadhi ya vitu vingine haviende vizuri. Huenda pia ongezeko la watu linamsumbua pia kujua.
Ajui idadi. Watu wanahesabiwa kila siku. Hivyo. Kwa maana inatakiwa tujulikane tuko wangapi katika nyumba yangu mimi. Mimi juzi mjomba wangu amejifungua akatoka changa. Kanitajia hesabu yake kale. Kuanzia hivi sasa kesho kutwa
Maana baada ya miaka 10 atakuwa mkubwa.
kubwa, lakini hana hesabu. Kwa mimi nipongeze serikali yetu kwa kweli. Napenda sana kupongeza mama yetu Mama Samia. Sijui tuseme nini yani, lakini kwa kweli ni serikali ambayo iko wazi. Kwa anayelalamika alalamike basi sio Mtanzania. Lakini hata wale kwa sio Tanzania wanaheshimu taratibu Tanzania.
Wanaishi.
Kwa maana sasa muhimu tarehe 23 jamani tuhesabiwe. Mimi sijapanga hata kutoka.
Unataka kukaa nyumbani.
Sio nakaa nyumbani. Wakija makarani wala nikute pale niwaambie idadi ya kijiji changu na watu wangapi. Kesho na kesho kutwa na mgonjwa lakini najua dawa zangu zipo.
Ipo. Bwana, niko na brother wangu Chazi Baba hapa kutoka viwanja vya Leaders. Nimefurahi sana kuonana naye kwa sababu ni brother ambaye nimetoka naye mbali sana. Brother Chazi, tumalizie malizie kidogo. Mimi najua una support pia vijana. Kuna vijana sasa hivi wanafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Wakina Platform, wakina Dayo na wengineo. Hatuwezi kutarajia collab ya na wewe na hao watu kidogo.
Mimi nasema nakaribisha. Kwanza nakaribisha vijana kufanya nao kazi. Vijana wanishauri. Yaani milango kwangu iko wazi. Wachukue namba zangu wanipigie. Yaani kuna dogo wanataka kufanya kazi na Chazi Baba, milango iko wazi. Tena sio nakuja kumchajisha, tutashirikiana tufanye kitu kizuri. Niko hivyo, lakini pia kama kuna kijana yeye ana uwezo, ana sanaa nzuri, anajua na ana ushauri kwa Chazi Baba, milango iko wazi. Siwezi kumove peke yangu, never walk alone.
Sawa, mimi nashukuru sana brother wangu Chazi Baba, nashukuru sana. Kama nilivyowaambia kutoka hapa viwanja vya Leaders bwana, Fresh TV tumezungumza na watu wengi. Huyo ni Chazi Baba kutoka Twanga Pepeta, lakini kikubwa tunajua ni msanii ambaye alikuwa anaunda group la mapacha watatu na tumezungumza naye mengi sana kuhusiana kwenye masuala ya sensa. Lakini kushauri wewe sasa hivi unaotufuatilia kupitia Fresh TV, usisahau kusubscribe my YouTube channel na kugusa alama ya kengele hapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako kuitwa Maka Teacher mtu mbaya, behind the camera nimehusika vizuri na Narways, au sio?